Iwe chimadegi iwe. Ivyo gunankezi ogugonza. Aliyo kweli obu mbona na jinsi haonekani kabisa. Au alishasafiri.
Kwanza yupo. Mimi mbona data zake nimeshazisikia sikia, ila mimi nina uhakika yupo bana.
Sawa. Lakini barasiga babanza kuturonda ronda mu banankezi. Bagenda kutere manyanga. Yaani hapo sijui itakuwaje.
Yaani sasa Kichuchu, mimi nataka nikuondoe wasiwasi. Unaogopa kwako torowe kuwa manga, kemba niko bafumu. Acha uoga bana, usiogope manyunyu ya mvua, hali yako wewe unaishi baharini.
Tuachane na hayo. Hivi akamezika kunywa wizire nako.
Tohu.
Sasa tunakunywa nini?
Tukarage. Ikimegiko twamara kama tumba kwende kwande joko keke kwiza mpako no ntondo tulakize kono tonjera na konjero wahera jise.
Ah, tena sasa anajifanyaga alipaki kwa wakati. Oh, hey.
Keke sawa ulwala tuchanganye tunwene tonchoro mwana wako tumpaka.
Ji.
Haina shida kabisa, yaani usiwaze. Basi sawa. Aya. Sawa na kwako pia.
Mama, vipi kuna nini?
Wala hakuna kitu mwanangu. Niko sawa.
Yaani hapo umeongea point hapo. Hapo umeongea point. Yaani hapo akisema oh, sijui nini John Alhamisi. Tukienda Alhamisi sawa. Tukakuta Alhamisi akasema oh, John tena Jumamosi. Na sisi sawa. Tukienda Jumamosi tena hapana, John Jumatatu. Jumatatu. Hatumtafuti yeye. Tunatafuta mtoto wake tunapiga.
Hafu sasa kwa awamu hii sawa. Ninaanza mimi mwenyewe. Kipindi kile wewe kwa twende ulianzia wewe mwenyewe. Awamu hii ninaanza mimi mwenyewe.
Hapana. Ah, mai. Yaani wewe ukianzia ni shida. Ureba warizwe nkakureka uko nkakumaliza. Umepiga tu hivi. Mtu anayeyuka. Ukianzia nikoso mimi mwenyewe. Inye yani lazima nyanzie. Yaani mimi ndo wa kwanza.
Ah, mimi hata habari za kubaka sina.
Acha. Yaani mimi kama mtu amekubali, amekuja msichana amekubali. Ah we. Yaani mimi lazima nimpe vyombo.
Tunawe sasa hapa miguu tuondoke.
Ende alafu unakataa kubaka wewe kubaka la.
Ah, mzee. Inakuwaje babu? Oya jamaa. Oya.
Vipi? Oya, umekosa kazi za kufanya sio? Alafu mimi sio mzee. Kama unijui jina langu uliza jina langu. Sio kama unakurupuka mzee mzee, ona nijua mimi wewe.
Wewe si umekuta juzi hapo umejifanya konde boy unanikataa, unaongea si ngo ngo wewe si nini hapo unasemesha semesha mzee ni wewe jambazi au? Au unafuatilia nini kwenye maisha ya watu? Oa sikia mwanangu. Ukimwona mtu usifanye unamjua jua mzee. Hatujuani mimi na wewe ulinikataa basi. Wewe unakujaje mbugani na swali za mazoezi huko vipi unaweza kupita tu kwanza hapo watu wanasikiza zao na maisha yao na kwa mgao unachanganya tu bwana, ondoka bwana mzee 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 mwenyewe haya oya oya mzee. Mzee.
Okay. Sawa. Ila kwa majina mimi naitwa Semwenda.
Kuna mtu kakuuliza jina lako hapa. Kuna jamaa anataka kujua hapa. Au unaenda shobo mzee? Au unataka upigwe bakola hapa uanze kusema watu wabaya. Bwana nimekwambia jikatae mwanangu. Pita hivi.
Okay.
Okay sawa, unaenda Samwenda nimekuuliza mimi hapa. Achana maisha ya watu basi. Okay sawa. Umeona nini? Mwewe nini? Watu wengine mpigwe mdunguze majarubani huku mwanzo kulalamika mzee. Sikio jinadi natoka Dar es Salaam. Nini hapo nakuta kumbe mlima mbuga tu mzuri hapo unajifanya kunikataa leo umependeza pendeza na nguo za mazoezi hizi. Okay sawa. Okay sawa, ngombe. Ondoka bwana. Sawa sawa, umekosa hata kucheza nao, kacheza na dada zako nyumbani. Okay sawa, unakuja kufuata watu.
Eh bwana vipi wewe?
Shwari vipi?
Safi, mambo nataka kwendaje huko ulikotoka huko?
Ah, mambo yako vizuri.
Naona natoka kwenye mambo ya hivi.
Ndugu yangu nimetoka kuangalia kuna shamba hapo kidogo nilikuwa napalilia palilia kidogo.
Yaani wewe ndo kazi zako hizo.
Hebile maisha geteni ofaza.
Kumbe wewe bwana msukuma wewe.
Naona hata mili yetu ya maziwa maziwa.
Kweli kabisa.
Na wawotomejo.
Sasa mimi ukisikia yaani Makonde mtoto ni wala ndo mimi.
Kwa kweli kwa design yake kama bantu bakuyonesa gitari mpaka ya parokia.
Kitonga.
Mami brother.
Uliniambia hili huyu nani huyu Bondo alifungua hapa duka bondeni kwenye uwanja wa Sofia.
Yaani brother. Watu wachawi sana.
Sio wachawi mdogo wangu. Tatizo wewe Kitonga umekalili kila siku mambo hayo hayo.
Kisamvu kinaungua. Kitajijua. Ona brother. Hilo swala unalotaka kuzungumza wewe kuhusiana na Boni naona tutalizungumza baadaye. Mimi ni deal na kisamvu kwanza.
Sasa Kitonga, haya mambo uje uache bwana. Sio kila siku naongezungumza swala moja hilo hilo. Haya mimi nimeshazungumza mzee. Wale Mungu kaula wewe. Kwa hiyo Kitonga, unataka kusema yale maji bole bondeni kile kisema kisha waisha kifungiaga hao jamaa.
Kipo.
Kipo. La, jioni inabidi twende mzee, maana sasa imekuwa changamoto. Sasa Kitonga.
Hey.
Naona mambo ya kisamvu hapa. Sasa bwana mimi sana ugali wa muhogo ndugu yangu. Fanya fanya basi mazingira leo au si?
Unaonaje leo na wewe ukapika kidogo? Ukumbushia kumbushia.
Kitonga. Acha hizo. Sio vinasa, yani tukufanya shughuli ya namna hii mambo kuweka sawa ndo mimi. Ukisikia mtoto Chendi yani kutoka Mtwara, wale wote unijua mimi ndo Chendi mwenyewe. Ulisikia wapi Chendi kama mimi? Ulisikia wapi?
Kwa kweli kwa design yake kintu kete.
Wewe bwana kusema nini? Ni wasukuma kujifanya wapi? Yaani kujifanya mineta kusema nini? Na waangaliaga tu lakini hakuna kitu. Yaani wewe hamna kitu urefu bure tu. Yaani kusema tuachane na hayo. Wewe bwana kuitwa nani kwanza? Yaani kwanza chakuchanganyikiwa. Kuitwa nani wewe bwana?
Nataka kujua jina langu bro.
Nataka kujua si ndo kufahamiana huko.
Jina langu nene lolo. Nalebo kumbi.
Sasa jina la hivi kweli unaweza kusema kama dawa ya ngeli.
Lakini sawa, mimi nimekuelewa. Kuna kitu ulitaka kunisaidia, yani kama Mungu ndikuleta hapa nataka kuongea kitu na wewe. Tania mzee wako. Ulisema unikulima kwa ndio? Mimi nina shida. Ulivyoniona hapa natoka huko kwa mzee Bidolo huko. Natafuta mtu. Yaani mimi shambani kule walishafanya kuleta nyani, wakaleta ng'ombe, wakaleta mbuzi kufanya vitu vya haramu haramu hivi. Ulikunielewa? Sasa mimi nataka kitu, yani nataka mtu afanye kitu cha kulima pale tena upya niweze kupata wewe itakuwa safi. Wewe tuseme tu kama kiswala la hela mimi ndo chendi mwenyewe. Yaani hapa mjini kote kule kwenye kahawa kule kwa mzee Juma kule. Unijua mimi ndo chendi. Wewe kuwa na amani.
Kijana, samani kidogo. Habari za asubuhi kijana.
Mtu mzima anaanza kusalimia. Hey, watakuwa na shida. Na ndevu zilivyomjaa. Atakuwa ametoka Tabora kulima tumbaku, mchongo umegoma. Aya mzee, shikamoo.